Maafisa wa kitengo cha kupambana na bidhaa ghushi nchini wamenasa malori sita yaliyopakiwa maziwa aina ya LATO inayoaminika kuwa ghushi katika kaunti ya Uasin Gishu.
Inashukiwa kwamba wafanyabiashara walaghai hununua maziwa bandia kutoka mataifa ya kigeni na kuyapakia kama LATO ili kuyauza kinyume cha sheria.
Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, watu watano wamekamatwa na wanaendelea kuhojiwa na maafisa wa polisi kuhusiana na shehena hiyo.
Ndio haya malori yaliyoelekezwa hadi katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini DCI baada ya kunaswa katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea Kitale. Kulingana na maafisa wa idara ya kupambana na bidhaa ghushi nchini, baada ya kuwahoji madereva wa malori haya walioelekeza maafisa hadi katika mabohari wanakopakia maziwa mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Na ni hapa ambapo maafisa wa upelelezi walikadiria kilichokuwa kinasafirishwa. Kwa jumla, maafisa wamenasa maboksi 13,000 ya maziwa yenye thamani ya shilingi milioni 7. Wapelelezi hao pia walifumania lori nyingine ikisafirisha magunia 200 ya maziwa ya unga yenye uzani wa tani 5 na magunia 800 ya maziwa ya unga yenye uzani wa tani 8. Maziwa haya yalikuwa yakisafirishwa katika lori ambalo sasa pia linazuiliwa katika makao makuu ya DCI na lilinaswa katika eneo la Mayoni kwenye barabara kuu ya kuelekea Busia. Idara ya upelelezi imewauliza wafanyabiashara kuwa makini wanaponunua maziwa kwa jumla, kwani huenda wakawauzia Wakenya maziwa ghushi ambayo huenda yakawaletea madhara ya kiafya. Kulingana na duru za kijasusi, wafanyabiashara matapeli hununua maziwa haya kutoka mataifa ya kigeni na kuyaleta nchini kupitia bandari ya Mombasa kwa kigezo kuwa shehena inaelekea nchini Uganda. Hata hivyo, maziwa haya hufikishwa katika mabohari yaliyoko hapa hapa nchini na kupakiwa kisha kuuziwa wananchi kama LATO. Wafanyabiashara hao walaghai wanasababisha hasara kwa kampuni ya Pearl Dairy nchini Uganda inayotengeneza maziwa ya halisi ya LATO, na pia kwa serikali, kwani walaghai hawa wanauza maziwa yao kinyume cha sheria kwa kukwepa ushuru. Watu watano walionaswa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Operesheni dhidi ya bidhaa ghushi inaonekana kushika kasi, kwani wiki iliyopita maafisa hao walinasa maboksi 20,000 ya maziwa katika kaunti ya Meru. Sampuli kutoka malori yote sita zitapelekwa kwa mkemia mkuu serikalini kubainisha viwango vya kemikali ndani ya maziwa yenyewe inayodaiwa kuwa ghushi, huku washukiwa wakitarajiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.